Uumbaji wa Mungu siku zote huko sahihi, ndiyo maana kila mtu ameumbwa kivyake. Na hii leo Best TV tunamwangaza binadamu aliyezaliwa akiwa na miguu mitatu, lakini pia licha ya kuwa na miguu mitatu alikuwa na jinsia mbili. Pia licha ya kuwa na jinsia mbili aliweza kupata mke na kuweza kupata watoto, lakini aliweza kupitia changamoto mbalimbali. Hata nyumbani kwao ndugu zake waliweza kumbagua sababu ya ulemavu wake. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote. Jina lake kamili anaitwa Francesco Lentin, ila jina lake maarufu zaidi duniani anaitwa Frank Lentin. Alizaliwa mnamo tarehe 18 Mei mwaka 1889. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Rosaline nchini Italy, na mama yake alikuwa ni mkunga. Imenikumbusha kidogo ule wimbo usimcheke mkunga na uzazi ungalipo. Tusikilize kidogo.
Msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Namna hiyo. Wacha tuendelee. Mama yake alifahamika kwa jina la Maria Alberino na Franki alikuwa ni mtoto wa tano kati ya watoto 12 wa mama yake Maria. Hivyo katika familia yao watoto wa kike walikuwa 7 na wa kiume walikuwa 5. Alipokuwa kwao waliweza kumnyanyapaa kweli kweli ndugu zake, kitu ambacho wazazi wake baba pamoja na mama yake waliamua kumpeleka kwa shangazi yake aliyefahamika kwa jina la Carido Falco. Kufikia umri wa miaka 5 alikuwa akicheza na watoto wengine. Tena kitu cha kushangaza zaidi, aliweza kunyoosha hata ule mguu wa tatu, ambapo mguu ule ulikuwa hauwezi kutikisika. Licha ya kuweza kutikisa na kunyoosha ule mguu wa tatu, yeye hakuwa ana uwezo wa kutembea kwa kipindi hiko. Frenki alikuwa ana jinsia mbili. Hii ni kwa sababu alikuwa amezaliwa na pacha wake ambaye alikuwa ameshikana naye sehemu ya chini ya mgongo. Kwa hivyo pacha wake ulitoka mguu mmoja tu wa upande wa kulia, lakini pia ilitoka na jinsia, na mguu mdogo kabisa uliweza kuota katika ule mguu wa pacha wake, uliota pembezoni mwa goti. Lakini pacha huyo hakuweza kuonekana sura kwa sababu waliunganika kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Kwa hivyo kichwa kilikuwa ni cha kwake, ndiyo maana akaitwa mtu mwenye miguu mitatu. Akiwa ana umri wa miaka 8 aliweza kuwa mwanamaonyesho mnamo mwaka 1897 pale London. Alitumika katika maonyesho, kitu ambacho kiliweza kumuingizia kipato kweli kweli na kuweza kujizolea umaarufu, kwa sababu alikuwa akiruka staili mbalimbali, lakini pia alikuwa akionyesha manjonjo mbalimbali ya kuweza kutumia miguu yake mitatu. Mkali bwana Frank Lentin alipofika umri wa miaka 30 alipata uraia wa Marekani na kazi ya maonyesho aliweza kuifanya kwa miaka 40. Na katika maonyesho wenzake walimuheshimu kweli kweli na kumuita mfalme wa maonyesho. Kitu cha ajabu kwenye maonyesho yake, alikuwa akitumia mguu wa tatu kupiga mpira, japo miguu yake ilikuwa inapishana urefu. Mmoja ulikuwa una urefu wa inchi 39, mwingine wa pili ulikuwa una urefu wa inchi 38 na wa mwisho ulikuwa una urefu wa inchi 36. Kwa hivyo ule mguu wa tatu ndio ulikuwa mguu mdogo kuliko wote, lakini huo ndio aliyekuwa akipigia kandanda. Mnamo mwaka 1907 alimuoa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Theresa Murray. Dada huyo aliweza kuzidiwa na mkali bwana Frank Lentin miaka 3 na waliweza kupata watoto 4 katika ndoa yao. Na mnamo mwaka 1935 walitengana na kuanza mahusiano na mwanadada mwingine aliyofahamika kwa jina la Helen Shupe, ambapo mkali bwana Frank Lentin alifariki kwa ugonjwa wa mapafu kufeli na aliweza kufariki Mnamo tarehe 21 Septemba mwaka 1966 akiwa ana umri wa miaka 77, na sehemu aliyofariki inafahamika kwa jina la Tennessee pale nchini Marekani. Kutoka Italia akaenda London nchini Uingereza na akaenda akapata uraia wa Marekani. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwili Musa.